Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Na habari yako mwana michezo, karibu tuendelee kuzungumza leo za kimichezo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Leo tupo na Baraka Yanga, miongoni mwa wadau na mashabiki kindakindaki wa Young Africa. Tumekuja kuzungumza naye hapa kulekana mwenendo wa Young Africa. Sasa hivi wanakuambia wapo katika kipindi cha majonzi kidogo, kuondokewa na nyota wao Stephane Aziz Ki. Je, yeye pia yupo kwenye majonzi na wana lipi ile kuzungumza kulingana na kasi na mwenendo wa kikosi chao pamoja na klabu nzima ya Young Africa. Lakini kuambia kwamba PMBet wanaendelea kutuambia kwamba michongo ni mingi kweli kweli, kisha kama unajisajili kama bado hujajisajili, lakini kwa ambao umejisajili kisha unacheza zaidi ili uweze kuwa mshindi wa ndinga ambazo zinatoka kupitia michezo ya kubashiri. Kuna Toyota IST, lakini michezo ya kasino kuna Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Na njia yao ni moja tu, kujisajili na kuendelea kupata mazuri hayo kupitia www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ile ilikuwa kwamba unatumia simu ndogo. Karibu tumsikilize sasa hapa. Huyu ni kukumbusha tu tukio la mwisho ambalo tunaendelea kumkumbuka, ni kuhusiana na mechi ya mwisho ya nusu fainali ya wananchi Young Africa dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la Mkwakwani pale Tanga. Mwamba alifanya kitu ambacho watu wengi sana wakajiuliza, huyu nani? Ameona nini? Na kwa nini amempa maelekezo mshambuliaji wao Clement Mzize? Kwa nini amejua pale kuna kitu ama anahusika katika kufukia? Baraka, mambo vipi?
Mambo fresh, mambo ni poa kabisa. Tunamshukuru Mungu kwanza, sisi tuliosafiri tukaenda kwenye mechi ya finali ya nusu finali kule Tanga. Tunamshukuru Mungu tumesafiri salama, msafara ulikuwa mkubwa, jambo lilikuwa kubwa, Tanga ilisimama, Tanga ilizizima, watu tulienjoy.
Mliiteka.
Lakini pia tukarudi salama mpaka leo unaniona niko Dar es Salaam ndani ya makumbusho. Maana yake kwamba kila kitu kimekuwa vizuri kwa uwezo wake Mungu. Kama ilivyo
Kabla tujaanza kuzungumza kwanza tunataka tuone ni wewe ule Pacome ule.
Huu Pacome.
Hapo sawa sasa.
Yaani hapa mmeona sasa Watanzania.
Ndugu zangu walikuwa wananiambia bwana, tumeona mtu kama kakake Pacome hivi.
Bwana sio mchezo, ni Roho Mtakatifu kweli. Roho Mtakatifu aliniongoza kweli kwa sababu mpira wakati unaanza Young Africans inajulikana. Unapoweka swala la fainali, unapoweka swala la kombe, Young Africans wanaga masiara. Sasa tunashangaa tunapeleka moto kweli kweli, lakini kila tunachokifanya pale golini hamna kitu.
Magoli hayapatikani.
Huwezi amini, nilikuwa nimekaa kama dakika 5 nikafumba macho.
Baraka, unaniongopea.
Nikasikia sauti ndani kabisa ikiingia, ikinisemesha, inaniambia, mwanangu, shujaa, mpambanaji wa Young Africans, naomba ukaiokoe Young Africans kwa sababu pale kwenye kidimba cha kupigia penati kuna kitu kimewekwa.
Inakwambia. Ndio. Nikaiokoe vipi?
Kipa alivyoenda pale kufungwa kamba na mchezaji, mchezaji wake alifunkia kitu. Kwa hiyo pale kuna kitu iko, msipokitoa hamwezi kupata goli abadani. Kwa hiyo wewe kama mpambanaji wa Young Africans, nimekushushia, nimekupa maono haya ukaiokoe Young Africans. Kama utaweza kulivaa hili sawa, kama hutoweza basi pia sawa, lakini ili Young Africans ishinde inabidi ili jambo livalie njuga.
Umefumba macho hapo unaambiwa mambo yote.
E bwana, nikashtuka kushtuka, namwangalia Godi Yanga pembeni, namwangalia Fumau pembeni, kaambia Fumau kuna kitu mimi ninacho. Godi Yanga mimi kuna kitu ninacho. Oya Kefo kuna kitu nipo nacho.
Nimeoteshwa.
Namwambia Alwatan Kizinga kuna kitu nipo nacho. Nini? Wanahamaki, naambia nimeoteshwa kuna dimba la penalti kuna kitu pale. Inabidi kikatoke ndio Yanga tupate goli. Hii mechi tunafunga magoli mengi sana lakini yanazuiwa. Sawa, eh? Kwa sababu watu wa urogi wa mpira wanachojua kwamba unaweza kuzuia lakini sio kufanya timu ishinde. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kuzuia. Mimi nikapaza sauti yenye mamlaka. Namshukuru Mungu, mashallah amenipa sauti nzuri ya sauti kubwa yenye pitch ya hali ya juu, nikiongea mnasikia kokote. Basi nikapiga nikapaza sauti, Mzize akasikia, akaniambia Baraka Yanga nimekusikia, alinyosha gumba hivi. Mzize unamjua. Unajua wachezaji wetu sisi bwana hatupendi. Unajua Yanga ndio maana mimi naipenda. Yaani Yanga tuna tabia moja. Sisi tunachukua mchezaji ambaye pia anafanana na Young Africans tulivyo. Hatupendi unyonge, hatupendi ugoigoi, hatupendi wachezaji wapole wapole, wachezaji wazembe wazembe. Sisi tunapenda mtu ambaye anaweza kutusaidia ndani na nje ya kiwanja. Yaani mtu ambaye ataipambania timu kwa staili yoyote, ndio Yanga tunasajili. Na mchezaji wetu tukimtaka hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia tusimpate.
Kwa Baraka una
Mzize, striker kabisa, bull striker. Akaenda akachomoa, kuchomoa tu kamba ya kwanza.
dakika 40 na ngapi ilikuwa?
Dakika 41 anachomoa, dakika 42 tunatia chuma.
Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini, japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli.
Na
Napenda kucheza 7 fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Watu wote jukwaa kuu.
Kwanza kuniambia kama kisingetolewa msingepata goli.
Kipindi cha kwanza tusingepata goli. Watu wote jukwaa kuu walikuja wakanibeba na kuniokotesha, wakaniokotesha.
Wewe bwana.
Nimeokota Baraka Yanga zaidi ya 150,000.
Wewe ulitamba kumbe Tanga eh?
Nimetamba Tanga, niliishi vizuri sana kibosi. Wanayanga wana jambo dogo bwana. Wanayanga wanapenda sana kuokotesha yani.
Ila wanasema mpira uwanjani, pengine JKT walikuwa vizuri ndio maana nyinyi mlikuwa mnahaso sana kupata magoli.
Ni kweli JKT walikuwa vizuri, si hatuwezi kukataa, tuwasifie. Unajua katika mpira inabidi uwe na sometimes tunaongea kimpira. JKT wana timu nzuri, wana compete na sio tu na Yanga, hata wakicheza na Makolo, wakicheza na Singida, unaona kuna mpira wanaonesha wa tofauti na timu nyingine, kwa sababu kuna mapro wengi sana. Kuna wachezaji wengi washacheza Simba na Yanga, sawa, na timu kubwa kama Azam. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza vizuri, lakini kwa kilichokuwa kinaonekana kipindi cha kwanza, ule sio ubora wa JKT. Mtu anaenda kufunga goli ile anapiga pembeni. Kila anayopiga mtu anampa kipa. Yeye unaona ni vitu vya waziwazi, ni vitu fulani vya kiurogi. Ndio maana Roho Mtakatifu akanitokea na kuniongoza nikaitetea Young Africans.
Baraka bwana, haya bwana, hongera kwa kubarikiwa maono.
Maono, unajua bwana, ukishakuwa mtu kidogo wa ibada ibada, ukishakuwa mtu fulani una mambo mambo mengi, umetulia, umenyooka, wewe unadili na mpira na biashara zako tu.
Ukatoa mapembe.
Mwenyezi Mungu anasema kwa nini kijana nisimtumie huyu? Tunatumika sisi. Maono yapo, yapo, yapo kabisa.
Sawa bwana, lakini Baraka, tukiangalia safari hii ulikuwa ni mchezo wa mwisho dhidi ya nyota wenu Stephane Aziz Ki, na sasa hivi tunavyozungumza tayari tumepata taarifa kwamba ameshaondoka nchini. Kwenu nyinyi wanayanga, na wewe ukisimama kama Baraka ulikuwa unatamba sana na Azizi, ameondoka sasa, pengine ni pigo kwa upande wako?
Kwanza kulingana na jina ambalo umelitaja na ukubwa wa mchezaji ambao umeutaja, ningeomba nipatie hata sekunde 5. Sekunde 5 za maombolezo.
Sekunde 5 za maombolezo ndizo zinazoendelea hapo. Yaani hii ni heshima ya kumuaga mchezaji wao nyota ambaye amefanya makubwa ndani ya klabu yao, Stephane Aziz Ki. Kwa nini umeomboleza? Kwa nini umetumia sekunde 5 kwa ajili ya kuomboleza kwa kuondoka kwa Stephane Aziz Ki?
Kwanza naweza nikasema tangu nimeanza kuangalia mpira wa Bongo, tangu nimeanza kuufuatilia mpira wa Bongo nikiwa kijana mdogo kabisa, sijawahi kuona mchezaji namba 10 kiungo mwenye quality na ubora kama wa Stephane Aziz Ki ambaye aliletwa na Engineer Hersi Said manane ya usiku tukamtangaza, hatukulala na kweli tulistahili kutolala. Amefanya vitu vikubwa, magoli 52 ndani ya mechi 108. Sio, umeelewa? Goal contribution 87 katika michezo 108. Sawa? Ana makombe 9 amechukua akiwa na Young Africans ndani ya misimu mitatu. Ni kitu kikubwa, ni stats kubwa, ni numbers kubwa. Lakini yote ni uongozi wa Young Africans ambao umejaribu kuionesha kwamba Tanzania tuna uwezo wa kuleta wachezaji wenye kaliba kubwa ambao wana deserve kucheza Ulaya. Stephane Aziz Ki sio mchezaji wa kucheza Afrika, sio mchezaji wa kucheza Tanzania. Lakini kwa sababu ya uthubutu wa viongozi wa Young Africans wakiongozwa na Engineer Hersi Said, ndio maana tulijaribu kumleta Stephane Aziz Ki. Na huo umekuwa ni mwendelezo. Tunaendelea kuwaona kina Pacome Zouzoua, kina Khalid Aucho, kina Maxi Mpia Nzengeli, kina Prince Dube. Umeona, tunaendelea kuonesha kina Yao Kouassi kwamba Young Africans wanaendelea kuleta wachezaji wanaoipa heshima ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania inaheshimishwa na Young Africans kwa kuleta wachezaji wenye quality kubwa, sio wachezaji wa mchongo wa mafungu, hapana. Sisi tunatia pesa kuleta wachezaji. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kiukweli, kwa upande wetu sisi kama Young Africans, ni jambo ambalo kiukweli inabidi limetugusa. Kwa sababu sisi ni watu wa mpira.
Hamumdai kitu kwa hiyo.
Young Africans hatumdai Stephane Aziz Ki, tumemnyoshea. Hatuna shida, viongozi wetu tumewaambia mlichokifanya ni sahihi kabisa. Young Africans tumemtumia Aziz Ki ndani ya misimu mitatu na ametufanyia the best, amedeliver the best of him. Sijui umeelewa? Kwa hiyo Sisi hatuna baya na yeye. Kwa sisi tunamuombea laheri, tunamtakia dua njema. Amekuja hapa, tumemtumia, tumeishi naye vizuri, tumempa mke Stephane Aziz Ki, ametuheshimisha Stephane Aziz Ki. Leo anaondoka shemeji wa taifa, ndio mchezaji wa kwanza kuwa shemeji wa taifa katika ardhi ya Tanzania.
Kwa shemeji wa taifa.
Ndio mchezaji wa kwanza aliyotoa mafunzo kwa magolikipa jinsi ya kupiga mipira ya deflection, ile mipira ya kudunda ile bouncing balls zile. Watu wakabidi wajifunze mipira hiyo kudaka, kwa sababu ni Stephane Aziz Ki. Ndio kipa namba moja alionyesha kila kipa anayecheza na Young Africans ni mbovu. Kila kipa anayecheza na Young Africans, sawa? Yani
Yaani Azizi ndo alikuwa anawafundisha kazi magolikipa ama
magolikipa wanaocheza na Young Africans, yani timu pinzani, magolikipa wa timu pinzani walikuwa wanafundishwa na kuonekana ni wabovu. Alionekana mbovu nani? Kipa wao namba moja huyo Aishi Manula.
Aishi Manula. Manula.
Wakaonekana yule wa Azam, akaonekana wa sijui Mtibwa, mwisho wa siku ligi nzima wakakubaliana kumbe hapana, hawaachii, ila ni ufundi na uwezo mkubwa wa Stephane Aziz Ki. Mimi nataka niwaambie Watanzania, Stephane Aziz Ki sio kaliba ya wachezaji wa kucheza Afrika. Tulipata bahati tu wana Yanga, na yote ni kwa sababu ya Engineer Hersi Said kutuheshimisha na GSM Ghalibu kutia mpunga. Lakini Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa tofauti kabisa. Yani ile ilikuwa ni identity ya ligi ya Tanzania bara.
Sawa, lakini Baraka, unahisi ni wakati sahihi kwenu wanayanga kumwachia Stephane Aziz Ki ikiwa bado mnaonesha kama mnamhitaji ama hamna wasiwasi wowote kutokana tayari mnayosikia anayekuja ama vipi, kuna dondoo zozote mnazo, ndio maana kama pressure wanayanga mnaonekana hamuna hivi?
Unajua hiki kitu kinachoendelea sasa hivi kimesababishwa na nini? Uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said na GSM umejaribu kutuonesha kwamba Young Africans anaweza kuja yoyote na ataondoka yoyote. Hakuna mkubwa zaidi ya Young Africans. Sijui umeelewa? Mlishuhudia waliondoka kina Juma Shaban, waliondoka kina Bangala, waliondoka kina yule Mukoko Tonombe, waliondoka kina Mayele, na bado Young Africans ikaendelea kufanya replacement bora na nzuri zaidi kupitia viongozi wetu na scouting zetu. Maana yake nini? Mpira ni biashara. Mpira unakuwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Ili kuonesha ukomavu na ukubwa wetu kama Young Africans, lazima tuoneshe kwamba tuna uwezo wa kufanya replacement endapo mchezaji mkubwa anapoondoka au tunapomalizana naye mkataba. Na tumekiwa tukikionesha iko mara kwa mara. Kwa nini tushindwe kuonesha kwa Stephane Aziz Ki? Inawezekana tusimpate kama Stephane Aziz Ki, lakini tukapata zaidi ya Aziz Ki au mtu anaokaribiana naye au anaofanana na level. Kwa hiyo yote hayo tumewaachia uongozi wetu ambao tayari walishatuaminisha kwamba wanaweza kazi ya replacement za wachezaji wenye quality kubwa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi kama wanayanga, tumewaachia uongozi wetu, wanajua nini cha kufanya kwa muda gani na wakati gani. Kwa hiyo sisi kama Young Africans hatuna shida, washabiki wa Young Africans roho zao nyeupe sana sana. Tunamwahidi Stephane Aziz Ki tutaendelea kumlinda shemegi
Subiri kwanza, mnamwahidi Azizi
tutaendelea kumlinda shemegi.
Hamisa
Mobeto ni shemegi yetu. Mobeto ni kipenzi cha Watanzania, ni kipenzi cha Wanayanga kwa sasa. Tunamwambia Azizi awe na amani.
Tupo hapa tena kwa ajili ya kumkabidhi gari Bwana Tamimu Ayubu ambaye yeye ni mshindi wa gari aina ya Toyota Harrier.
Nijisikia ni furaha sana kwa sababu sikutegemea kama naweza nikapata zawadi ya gari kubwa kama hili. Imekuwa kama bahati kwangu.
Mchezo wako pendwa ni upi?
Kuna Flaming Hot, Heart of God, Willy Forte, mchezo wa kindege ambao imenisaidia mpaka leo nimekuwa mshindi wa Toyota Harrier.
Kupitia tovuti ya pmbet.co.tz inatoa gari aina ya Toyota Harrier kama iliyopo nyuma na Nissan X-Trail.
Wanayanga tutamlinda shemegi yetu.
aupige mwingi,
Tukiona chochote Azizi tutainua simu ndo tukakwambia. Sisi ndo tutakuwa wambea wa kwanza endapo shemegi yetu kutufanyia mambo ya ajabu.
mnaiweza kazi
Nakwambia kazi naiweza tena, Baraka Yanga naiweza kwelikweli. Namba Stephane Aziz Ki nayo.
kwa Azizi huko asiwe na wasiwasi,
Asiwe kabisa na wasiwasi, akae kwa kutulia.
yupo mikono salama.
Dada yangu Hamisa Mobeto naamini atamuheshimisha na ataendelea kumtunzia kilichokuwa kitamu chake. Kwa hiyo ikitokea chochote sisi tutalifikisha taarifa. Yule ni shemegi yetu sasa hivi.
Tajiri alimweka Insta story, uliona hiyo?
Nilimuona amemweka.
Kwa matajiri kama wale mnaweza kweli kumlinda shemeji?
Sisi tuna matajiri wakubwa zaidi ya yule. Yule babu sio tajiri. Tajiri gani? Yule babu sasa hivi.
Sasa yule atamweza yule Mobeto?
Ile haijakushtua ile.
Hawezi kunishtua, mimi najua hizo ni harakati za kimpira. Unajua Mo ni mwana michezo. Alafu Mo pia ni mtu fulani anapenda mitandao mitandao. Unajua Mo anapenda penda kiki eh. Mimi na sometimes ananifurahishaga. Yaani ana mtu fulani yaani kama dogo, kama mtoto. Sio yaani yule ndio maana kuna watu wanamuita Mohamed, wengine wanamuita Mudi. Yaani ana mambo fulani ya Kiswahili Swahili. Kwa hiyo alijaribu kutafuta attention, kutafuta ile kuongelewa, sisi tumemuelewa. Kijana tumemuelewa. Mwarabu wa wapi, wa Singida wanamuita Mwarabu wa Singida, sijui Muhindi wa Singida.
Baraka, ulipofumba macho ulikuwa unamwombea Stephane Aziz Ki. Nataka sasa uniambie ile maombi ulizungumza nini na nini na kipi ambacho wewe ulimwombea.
Nilisema hivi: Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na neema, asante kwa kutupa zawadi ya Aziz Ki na asante kwa kutupa muda wa kuenjoy yale mazuri ya Aziz Ki. Tunamwombea kheri na kila jema huko aendako, na pia yule aliyotuletea Stephane Aziz Ki, Engineer Hersi Said pamoja na Ghalib GSM, mwekezaji wetu Young Africans, wazidi kutuletea matunda na walio bora zaidi kuliko Stephane Aziz Ki, na tunaamini kazi hiyo wanaiweza. Kila laheri Aziz Ki, Mungu akujalie na azidi kukuneemesha na kukupa mazuri zaidi kama uliotupa sisi Young Africans. Amin.
Sawa bwana. Finali ndiyo kitu ambacho kinazungumzwa sana, kombe la shirikisho barani Afrika. Mtani wako usiyempenda anakuja kumalizia mchezo wake wa mkondo wa pili visiwani Zanzibar. Kapambana kweli kweli kurudisha mchezo hapa Benjamin Mkapa, lakini wanasema jitihada zimefanyika, mambo hayakuwa sawa. Wanakutana pale visiwa vya Karafuu Zanzibar dhidi ya RS Berkane. Meza wanasema wanaipindua pale, magoli yaliyofungwa kule yatatapikwa pale Amani Complex. Kwanza unaamini hii?
Waarabu wanasema jitihada wajada, lakini ndugu zangu wamefeli bwana.
Umejifunza hadi Kiarabu?
Mimi Roho Mtakatifu ananiongoza.
Wamesema Arabu
Jitihada wajada. Yani ukifanya jitihada itakulipa, lakini ndugu zetu haijawalipa.
jitihada hiyo.
Kwa maana yake jitihada kupambania mechi ichezwe katika Benjamin Mkapa, dimba ambalo washafukia ng'ombe wengi, nguvu nyingi, kafara nyingi wamefanya, kiwanja wamekitifua tifua, wamekichimba mpaka kimekuwa hakifai. Wao ndo wamesababisha kiwanja kisifae, sasa kimewakuta wenyewe. Yani maana yake wameharibu, alafu mwisho wa siku athari za kuharibu uwanja wa taifa zimewakuta wenyewe. Ndio kilichotokea. Wamepelekwa sasa Zanzibar. Wazanzibari wanawakaribisha wakapige makachu pale Zanzibar, manake pale kuna kupiga makachu Zanzibar. Sasa tuone kule Zanzibar walikuwa wamepakataa, wamepasema hawapataki. Mo tajiri wao akasema mimi sitaki kwenda Zanzibar, akatuma direct message, nasikia haendi.
Kasema aendi.
Sasa mimi nitashangaa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa engo ya serikali ya Zanzibar wakiwapokea Simba Sports Club kwa sababu walikataa ule uwanja, waliukashifu ule uwanja. Sasa iweje safari hii wakaupokee, safari hii wakachezee? Waliukashifu.
Hawaja ukashifu,
Waende wakacheze kwa ndugu yao Tanga.
wamesema hawaoni sababu ya kwenda Zanzibar wakati Benjamin Mkapa ipo sawa.
Ipo sawa gani picha za Snap mnatumia FIFA? Mnatumia CAF picha za Snap kweli? Yaani mimi naambia, yani kuna viongozi jamani, viongozi wanatutia aibu taifa letu.
Kumbe zile picha za Snap
Picha za Snap nimeona pale wale jamaa TFF wamepiga picha za Snap. TFF na bodi ya ligi wamepiga picha za Snap zionekane vizuri.
za kufanya uonekane vizuri.
Na viongozi wa Simba wamepiga picha za Snap. Eti waone wanawashawishi CAF eti hivi CAF nyinyi mnawachezea chezea hivi.
Ila hadi mheshimiwa ameenda pale bwana akasema picha ameona iko sawa.
Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mimi nakoja nikwambie kitu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile ni serikali. Serikali siku zote lazima aungane, aisapoti wananchi wake na watu wake. Hawezi kuongea vibaya juu ya wananchi wake, juu ya Tanzania. Hiyo ni miko. Sawa, hii ni serikali yetu. Yule ni kiongozi wetu mkubwa kabisa wa nchi. Hawezi kuongelea vibaya, hawezi kuitakia mabaya klabu ambayo ipo katika nchi yake. Lakini mwisho wa siku TFF na bodi ya ligi pamoja na Makolo wamepeleka picha zimekataliwa.
CAF
Wazani wale wamekataa picha ya Mheshimiwa Waziri Mkuu.
wamekataa, kumbe zao
Wamekataa picha za TFF na bodi ya ligi. Picha zimepigwa na Tecno Infinix, wamepiga na Snapchat. Jamani, aibu kweli kweli.
wamepiga na Snapchat.
Sasa mnaenda wapi Zanzibar? Kule bwana Ali Hassan Mwinyi amejenga viwanja vile kwa gharama, tena gharama ambayo imenyooka kabisa. Hana makando kando yule. Katoa bajeti ya kueleweka na viwanja vimejengwa, viwanja vyenye ubora na quality chini ya Mheshimiwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Si umeelewa? Amejenga Migombani, amejenga na kile cha Amani. Viwanja vimenyooka, viti vya hadi vya kuzunguka, unakunja na unazunguka 360.
Viwanja vya Amani.
Pichi iko poa.
Pichi iko poa. Sasa ndugu zetu mnaotuongoza kutuharibia viwanja vyetu, muende mimi naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali yetu ya Mapinduzi, naomba wakaulinde ule uwanja. Hawa ndo wanaoharibu viwanja vyetu. Viwanja vyetu vizuri vinaharibika na hawa kwa mambo yao ya kilogi, wanachimba sana viwanja, wanafukia madude. Sasa naomba msije mkatuharibia kiwanja chetu cha Zanzibar, kina matumizi mengi sana. Tena mimi naomba,
Mbona kama inakuuma sana? Wewe hutaki ili kombe libaki nyumbani kwani au?
hapana, hapana, ngoja nikwambie, mtu pekee wa kuchezea fainali katika Benjamin Mkapa ni Young Africans. Ndio timu pekee inaweza kuchezea fainali ya kimataifa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mlishindwa lakini.
Ngoja nikwambie kitu, hamna, si tumeshacheza mwaka juzi.
Nasema msimu huu.
Sasa msimu huu tukacheza, anaenda yeye, lakini kutokana na udogo wake na ufinyu wake watu hawajawezi kumruhusu akachezea Benjamin Mkapa. Akamwambia tafuta sehemu nyingine ukacheze huko, hapa wanacheza wanaume tu. Benjamin Mkapa hivyo kwa ajili ya Young Africans kucheza katika mechi kubwa za Kiafrika, sio hawa ndugu zetu. Sasa kule Zanzibar tunawaomba bwana, kile kiwanja msende kukivuruga, msiende kukivuruga tena. Nawaambia hivi hawa ndugu zetu hawa walipewa ndege wakaenda kututia aibu kule. Sasa faini yao naomba serikali itangaze nauli mpya za Zanzibar. Ikiwezekana nauli iwe shilingi 50,000 mpaka 70,000. Kwa sababu wameibiwa na viongozi wao. Mechi walikuwa wanajua haiwezi kuchezwa Benjamini, walikuwa wanajua mechi inaenda kuchezwa kwa wapi Amani, wakakusanya viingilio wakatia hapa. Sasa viongozi wao wamehujumu. Alafu serikali tunaomba muwapandishie nauli hawa. Walisema sana vibaya Zanzibar, walikataa. Wapandishieni nauli iwe. Oya Bakhresa.
We Baraka, ule moto wa elimu Mpanzu, wewe unahisi hili kombe kweli litaondoka kweli eh?
Mpanzu si alitolewa dakika 70 kule. Kuna mtu anaitwa Kamara midfield Kisheti huyo.
Mpanzu anasema alikuwa amewekwa kwa kazi maalum.
Huyo Kamara midfield Kisheti anapiga vidali, mara kaiweka huku kaiweka huku, afu yule pia anaongozwa na Roho Mtakatifu ujue.
Au ni shabiki wa Berkane wa utotoni?
Mimi nilizaliwa ujue Moroko. Mimi nimezaliwa Moroko, nikakua Moroko, nikaja nikaanza shule baada ya kuona serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mwongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, nikaona nirudi nchini.
Ila wewe ni Mberkane mtupu.
Mimi ni Mberkane mtupu, mtupu, mtupu. Tena leo tu nimesahau kuchukua jezi yangu. Nadhani kesho utaniona na jezi yangu.
Hebu ongea na Waberkane wenzio wakuelewe salamu kutoka Tanzania.
Ngoja ni assalamu alaikum azalberkane ami isnai asalasa bin harb khamsa sata samania wal hajurun wal khafidi fi hasim basudea al habibi al habibi Allah Zanzibar wa Zanzibar wa salasa wa khamsa wa khamsa wa khamsa wa khamsa al final wa hamsa.
Mbona Hamsa umesema
Nimewaambia ndugu zangu, tano tunataka tano, fainali tunataka tano, Waarabu wenzangu tano. Yani hawa
nimesikia kama beki wawili wamkabe Mpanzu.
hapana. Mpanzu mchezaji wa kawaida akatolewa kule, akatolewa dakika 70 tu nje chali. Ngoja nikwambie kitu, hawa ndugu zangu wana kitu kimoja, wanaaminigi wao hizi mechi sawa, kama vile mechi za robo, kama mechi vile ya makundi au mtoano. Wewe mechi ya fainali unapigwa goli 2 mguu wa kwanza, maana yake hiyo mechi ishakupalia. Hii sio mechi ya makundi. Hawa wanahisi kama watakwenda kumpiga 3-2. Hivi nani amekwambia fainali ni nyepesi hivyo nyinyi? Nani amekwambia fainali inakuwa ize ize hivyo? Ndio maana nyinyi kule kama mlishuhudia walipata penati 3 wale mabwana, lakini hawajafanikiwa kupewa penati hata hii. Ile ndio maana ya fainali. Fainali ina ugumu wake. Sasa mtu akakushona goli 2, wewe unakaa hapo unahisi unaenda kumfunga goli 3-2. Umeambiwa wale Ken Gold au uliambiwa wale JKT? Oya wewe sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu, umekalia ugenini unakalia na nyumbani. Wewe ndio timu unaongoza kutia aibu taifa letu na utaendelea kutia aibu. Ninachokusii. Luka luka, lakini nakuhitaji CRDB.
Baraka, mimi bwana tuishie hapa.
CRDB namuhitaji. Aluke luke wewe, CRDB namuhitaji. Na jambo naye.
Tuishie hapa.
Na jambo naye CRDB.
Alhabibi.
Al-Habib Al-Mubarak, Al-Habib Al-Mubarak, Al-Swad Tahfira, Al-Hadid, Al-Madid, Al-Hada, bil khamsa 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 majrun.
Hamsa. Ewana, huyo ndo Baraka Yanga. Yeye anazungumza na Waberkane. Salamu yake ni moja tu, ni kwamba ile meza ambayo Simba anasema ataenda kuipindua pale Amaan Complex visiwani Zanzibar katika mchezo wa fainali mkondo wa pili dhidi ya RS Berkane. Yeye anawapa salamu Berkane kwamba 5 zinawahusu na wanafungika. Lakini mengi zaidi ya kimichezo yanaendelea kupitia PMTV, hakikisha kwamba unatufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Amani Ndimbo, lakini PMBet ndo mchongo wa mjini. Jisajili kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Shukran sana, bye bye.